Ni mojawapo ya nchi tatu za Afrika zitakazokuwa na eneo la kueneza utalii lijulikanalo kama Geopark. Hii ni baada ya nchi za Morocco na Tanzania. Hii ni baada ya UNESCO kutenga maeneo kadha katika kaunti ya Baringo ya kuvutia utalii kwa njia za maonyesho ya utamaduni na mvuke wa joto ardhi kaunti ya Baringo.
Ni mandhari ya kupendeza kwa macho na hewa iliyoko hapo kwa kweli hakuna tashwishi kuwa ni sawa. Hili ni mojawapo ya maeneo 15 ambayo yametengewa na shirika la UNESCO kuwa vivutio vya kitalii katika kaunti ya Baringo.
And for us, this is a very exciting moment to see Kenya taking up in terms of technology and also in terms of being in UNESCO Geoparks and joining the 177 other countries.
Kenya sasa ndilo taifa la tatu katika mkoa wa Afrika kutengewa eneo la utalii la Geopark baada ya nchi ya Tanzania na Morocco.
We encourage Kenyans and investors to come and do hotels so that as the world comes to view and to visit the geopark sites of Baringo and Kenya in general, we begin to have better resources and income for.
I want to demystify this notion that has really come out strongly that Baringo is not safe. Baringo is safe. Those areas where we have challenges is not entire Baringo.
Miongoni mwa maeneo 15 hayo ya utalii ni Simot Water Twin Falls, Cheploch Gorge, hifadhi ya Morop, Tarambas, Siniboi Geosite, Mangar Rock Falls na Springs, Relent Natural Spa na Ziwa Bogoria na Baringo. Helen Aura, NTV.